Wanatetemea tu, watu wameshalegea. Sio tena wewe uanze kwenda hivyo. Hii ni kasoro. Kama walikuwa wahubiri injili, huu huwa mhubiri wa kwanza. Haleluya. Kama wakusomesha watoto, uelewe wengi wakusomesha watoto sasa waende vyuo vikuu, watoke nje ya Tanzania, waende Kenya, tuwagawie na mashamba huko wakaishi. Haleluya. Fika mahali unajua kwamba Roho Mtakatifu anaposhuka anabadilisha historia, anatoa magonjwa ya asili. Oh, walikuwa na vimba shavu moja kila mmoja katika ukoo. Kasoro hii. Kwani tuvimbe tu shavu, kila mtu akifika miaka 50 shavu itavimba, alafu kidonda kinatoboka anakufa. Amekwenda tena mwingine. Ile shughuli. Sasa akija Roho Mtakatifu anaondoa. Saidie kucheka. Haleluya. Injili tamu sana. Anaondoa vitu vya namna ile, asili inatoka. Jambo la tatu nimesema anaondoa asili, andika hiyo. Asili manake dhambi ya asili, mtu anazaliwa katika uharibifu. Haleluya. Haleluya. Nikupe mfano tu, unaweza kumkota binti mdogo sana, sio? Umri mdogo sana kama sio miaka 8. Haleluya. Au 7. Anaonekana kuwa mzuri sana, mcheshi, anatii sana, ana tabia nzuri. Lakini ghafla akianza kuvuka miaka 13, haleluya, akafika 14, dhambi zinaanza kuchipua. Haleluya. Hii dhambi imetoka wapi? Huyu mtoto sasa alizaliwa mzuri, amekuwa mzuri, hii dhambi imetoka wapi? Akifika 15 ameshaanza uzinzi. Akifika 17 kahaba aliyehitimu. Hii dhambi ni ya asili. Ilikuwepo, sio kwamba imeanza siku hiyo. Ndio maana Daudi anasema mimba yangu ilitungwa hatiani. Japokuwa hakuwepo ilipotungwa, ila anasikia tu hapa, mimba yangu hii ilitungwa hatiani. Ndio maana kama nilikuwa na wake wengi, lakini mke wa Uria nilimtafuta nikazini naye. Hii bila shaka ni asili ya kwetu, na ni kweli. Babu yake si mnajua alichokifanya? Babu yake akaoa wanawake 700 na masuria 300. Hata wao huwezi kuishi nao mwanadamu wa leo. Ila Suleimani aliweza kuishi nao wote. Unashangaa alibisha chakula gani, ilikuwaje, hata watoto walikuwa wangapi hawajatueleza kwenye Biblia. Maana wengine hata hawajulikani sasa. Sasa asili yao ilikuwa ni mbovu. Daudi akasema hii mimba yangu kwanza ilitungwa wapi? Hatiani. Inaonekana tulikuwa wazinzi huko kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tuli kwenye ndoa, ukishaingia ndoa unatoa macho ya nje tena. Sasa hii tabia ni ya kwetu hii, hii lazima tuisaidie ing'oke, maana bado niko kwenye ndoa lakini bado nawafuata wake za watu. Bado niko kwenye ndoa nawafuata waume za watu. Tatizo liko wapi? Hii ni asili. Anapokuja Roho Mtakatifu anang'oa hiyo asili. Asili ya waongo tu, watu ni waongo stadi. Babu alikuwa muongo, baba muongo, wajukuu waongo, katoka dogo kana kukanga hadi unasema ese kamenidanganya leo. Yaani hii ni asili. Na ukipata mama muongo hivyo, watoto wake waongo, wanakudanganya, wanakuingiza ndani ya chupa, wanakufungia humo. Hawa watu asili, dhambi asili. Anapokuja Roho Mtakatifu umeokoka, anaing'oa. Anasema tangu leo utakuwa mkweli. Kuna wengine wana asili ya kiburi, hataki kuambiwa na yupo juu sana. Hata akija kanisani mkimwonya anasema mimi siambiwi na mtu. Asili. Haleluya. Anavimba kama swila na kuangalia mchungaji, hadi mchungaji unasema sasa hii inakuwaje huyu? Tutamsaidiaje? Maana tukiomba maombi rehema hayataingia. Yaani anakuwa mkali hata kwangu mchungaji, nikimwambia hivi hageuki na ananiangalia kama anataka kunipiga. Hii ni asili, sio kawaida. Ukitaka kujua fuata watu wao utaona. Utagundua yeye na baba yake alikuwa mkali. Yaani ukishaingia tu mlangoni anakuangalia alafu na mabega yanapanda juu. Unajua hii ni asili ya kwao. Anapokuja mtu huyu katika kuokoka anaondolewa ile asili. Dhambi ambazo zimefuata ukoo na amezaliwa nazo na mazingira ya kwao yanafanana hivyo. Dhambi za asili za kwenda kwa waganga, wachawi, washirikina. Haleluya. Ukahaba, kuvaa kama makahaba pia ni roho za asili zile. Haleluya. Mwanamke anavaa kama vile hana ufahamu. Ukienda kufuata vizazi, mama yake alikuwa miaka 50 naye alikuwa anavaa hivyo. Anavaa sketi ndogo wakati yeye ni na miaka 50. Utafikiri kinyago. Sasa binti yake naye anavaa hivyo hivyo. Hii ni asili ya roho ya kahaba. Sasa anakuja anaitoa hiyo asili. Jambo lingine, humuondoa na kumhamisha mtu kutoka kwenye asili na kuingia katika hali tofauti ya ufalme wa Mungu. Hiyo ni namba 4. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kuondoa asili na kumfanya mtu kuwa mtu mwingine katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu huwa wanaogopa kushuhudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu huwa wanaogopa kufanya nini? Mimi nilikuwa nakula sana. Asili ya kwetu ilikuwa ya watu wa kula sana. Na mimi nilikuwa mlaji. Umenielewa? Sababu unajua ukishaona lazima useme nilikuwa kipofu, sasa nafanya nini? Naona. Nilikuwa nakula aise. Na nikiingia chumbani ukalala na mimi chumbani utajua tu alikula. Maana mtu huyu hata anga yenyewe inakataa. Yaani nakula nakula na I say. Siku moja Mungu akanitokea baada ya kuokoka 2002. Akaniambia watu wa jinsi hii ukiwa hivi siku hutanitumikia. Nikashtuka. Nikakumbuka jana nimekula maharage. Unajua kula nimejaza. Yaani hata Mungu anapokuja kuongea nami anashindwa pa kupitia. Haleluya. Akaniambia hii tabia ya watu wa kwenu hawa walikuwa wanakula sana. Na nilikuwa nikafuatilia na kile kitabu nikakikumbuka, nikasema ndio hawawezi kazi hii. Kuanzia leo nashughulika. Nilipoingoa Mungu akaniambia karibu katika utumishi wangu. Kuna vitu vile vinaweza kuzuia Mungu usitumikie Mungu kwa sababu asili inamzuia mtu. Haleluya. Na ilikuwa ni tatizo kabisa kwangu. Haleluya. Nilikuwa kama ninaishi tena kwa mchungaji Mbasha, nikitumwa sokoni. Haleluya. Na baisikeli yangu nitaenda hivi. Kama kuna mikahawa mitano barabarani, nitaingia yote. Na nikafupi hivyo hivyo, lakini nitaingia mikahawa yote. Nitakula mkahawa wa kwanza chai na mandazi namaliza. Tena na wengine nafika mbele naambia bado ingia, naingia tena nyingine. Sasa kama nilikuwa na hela mfukoni imeisha. Nini? Nilinunua chakula. Mungu akaniambia huwezi kumtumikia hivi, hii ni asili ya watu wa kwenu. Anza kazi ya kuomba. Nilifurukuta hata wakati mwingine leo huwa nashindwa kula chakula, nasema unanisumbua na chakula. Maana nilifika mahali kabisa Mungu, hii sio ya watu wa Mungu, ni tatizo hili. Na mshukuru Mungu aliondoa. Unajua watu wanashindwa kushuhudia nilikuwa hivi. Mimi nakwambia wazi, maana nilikuwa nakula kweli kweli. Lakini Mungu baadaye alitoa ile kongwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hadi wakaanza kunitukana nyumbani. Wewe unafunga sana, utakuwa na kichwa kimekonda kimeangalia juu. Nikamwambia haina tatizo. Wewe unakaa tu kila siku maombi maombi, utakonda, utakuwa na kichwa kimekaa kama sululu. Nikamwambia hata kikae kama sululu, lakini kwa Yesu. Haleluya. Sikiliza Timotheo wa pili 2:19 hadi 21. Bila shaka unaelewa ninachokisema. Haleluya. Sema kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa kama mtu anashangaa, mbona hujaanza kusema kunena katika lugha? Sema, mwambie mwenzako baadaye. Mwambie mwenzako baadaye. Mwambie hatujakataa. Hatujakataa. Ni lazima tunene. Lakini baadaye tuanzie mbali. Haleluya, haleluya. Soma Timotheo wa pili 2:19 hadi 20. Na kuna wengine wana asili ya hasira. Ilisahau hiyo. Mguse kidogo uone anavyovimba. Anaanza kulia, anatafuta mkopo na sumu. Ila ni mpendo. Haleluya. Anatafuta kopo la sumu, anakwambia mimi kama ndio style hii ninakufa, ninaenda kwa baba. Baba yupi sasa? Haleluya. Ukimuuliza baba yupi, mimi naenda kwa baba. Yaani mnanitesa hivi, mnanifanyia hivi. Yaani naenda kwa baba leo nakunywa sumu. Mwambie hii ni tatizo asili. Kuna watu walikunywa sumu kwa hiyo ndio maana wanataka wakubebe na wewe uende kuzimu. Haleluya. Watoto wanaokunywa sumu si kwamba wanakunywa wao. Mapepo ndio wanafanya wanywe. Maana kuna watu waliotangulia kwenye ukoo walifanya hivyo. Alikosema kidogo na mke wake tayari ile asili inafanya kazi. Timotheo wa pili. Waraka wa pili wa Paulo mtume 2:19 hadi 21. Anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Haleluya. Nimekwambia Roho Mtakatifu kutenga na nini? Na dhambi. Alafu anapokutenga na dhambi, kama unaandika sema, hukuandaa kuwa chombo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio nilikwambia, aliniambia tabia ya kula hii hautakuwa mtumishi wangu. Maana utakwenda kuhubiri kwenye vipaza sauti unacheua, utafikiri umefukuzwa. Sasa inabidi ubadilishe huu mtindo, la sivyo hutanitumikia.
Sasa Roho Mtakatifu kuondoa katika hali hiyo, alafu anakuandaa kuwa chombo. Kiungo cha pili, andika mdalasini. Mdalasini. Haleluya. Leo nikwambia hii ni siku ya kanisa kubadilika. Haleluya. Utagundua kuna vitabia unavyo, lakini ukifuatilia kwenu vinafanana huko huko. Sasa inabidi umsaidie, mwambie Mungu akusaidie kwa sababu ni wakati wa kanisa kubadilika. Mti huu hupatikana mashariki ya kati na ngozi yake hutoa mafuta ya mdalasini. Unaitwa mdalasini mti huu. Sijui kama upo Kigoma, huu mkoa wa Kigoma kuna mti wa mdalasini. Mdalasini. Haleluya. Mmea huu ukichuna majani yake unasikia harufu ya kuvutia yenye manukato nzuri sana. Mti huu hupatikana mashariki ya kati na ngozi yake hutoa mafuta ya mdalasini, nayo huongoza manukato. Nafikiri hata hapa Kigoma utakuwa mdalasini upo. Ila miti mingi inapatikana mashariki ya kati, ndio maana Musa alikuwa anaagizwa katika mazingira ya Israeli. Roho Mtakatifu, nimesema mti huu hupatikana katika mashariki ya kati na ngozi yake hutoa mafuta ya mdalasini, naye huongeza manukato. Roho Mtakatifu hukupa kibali na kukufanya kutoa ibada yenye manukato. Haleluya. Mara ya kwanza ulipokuwa katika mwili wako nyama na damu, haukuwa na uwezo wa kutoa ibada inayofanana na Mungu. Haukuwa na uwezo wa kuimba wimbo ambao Mungu ataguswa nao. Haleluya. Haukuwa na uwezo hata ukiongea tu watu wanasikia kama vile umewachosha. Kulikuwa na hali fulani ambayo ulikuwa huna kibali. Hata ukienda kuomba maombi hayaingii. Yaani ile hali ya kupata kibali mbele za Mungu haikuwepo. Haleluya. Sasa anasema Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha ya mtu katika kiungo cha mdalasini, humfanya mtu kwanza kupata kibali mbele za Mungu. Haleluya. Ndio maana mdalasini unaonekana kuwa na harufu nzuri. Sema harufu nzuri. Sema harufu nzuri. Sasa anapofika ndani yako, anaondoa zile ibada zenye uchafu. Unapoanza kusema Baba katika jina la Yesu, Mungu hebu niangalie. Mungu anafanya yes, hiyo ni yenyewe. Haleluya. Kwa sababu ameingia alafu amebadilisha kitu fulani. Sasa unaposema Baba, anamwambia malaika, hebu kaeni vizuri kuna naomba. Unajua malaika wanaamrishwa, sio kama sisi. Ninyi mnazozembea zembea. Ukiambiwa uwahi kanisani uwahi. Malaika wanafanya kazi kwa amri. Chukua ujumbe mpelekee Victor kule, rudi. Hebu fanya hivi, mpelekee mzee nani? Peleka. Fanya nenda. Malaika huwa wakai hata kwenye kikao waambiane kwamba wewe Mungu ni nani, tueleze vizuri. Wanapewa amri, pelekeni, rudini. Haleluya. Kama umepata matatizo wakiwa wanataka kupigania vita, Mikaeli anaambiwa hebu shuka, mtumishi wangu anataka kupigwa kule Kasulu, teremka haraka. Anakuja na wazaba makofi, mapepo wanabinuka miguu juu, alafu anasema Baba nimemaliza. Haleluya, anarudi juu. Kwa sababu yeye ameagizwa, na akimaliza vita anageuza, alafu anawacha malaika wa ulinzi. Ukitembea wanatembea huko, wengine huko. Unaona uko peke yako, lakini kuna malaika wanatembea huko, wengine nyuma. Ukitaka kujua mtu akuguse, ndio wataelewa kumbe una Mungu, kwa sababu kuna kitu kinatembea na wewe hapo ulipo. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja humpa mtu kibali mbele za nani? Za Mungu. Yaani wimbo wako, maombi, jinsi ya kuabudu tu. Ukianza kuabudu, ukianza kuingia mahali patakatifu katika maombi, unapoanza kusema Baba katika jina la Yesu, haleluya, wewe ni Mungu, naomba unisamehe makosa yangu, huenda nimetenda kwa kujua, kwa kutojua. Ukishamaliza tu unasema haleluya, unaongeza nyingine. Baba anasema fungueni pazia haraka. Wanaanza kuomba. Haleluya. Wanakusikiliza, wanakusikiliza, alafu anawaambia malaika, mmesikia? Chukueni haya maombi. Kuna kitu kinachocheza cha dhahabu, wanaweka ndani, alafu wanafunika, wananuizia. Wanasema maombi haya wiki ijayo yanajibiwa, haya mwaka ujao haya yanajibiwa. Yaani wanaweka hazina. Kwa sababu mtu huyu alipoenda na yale maombi mbele za Mungu, alipoanza kusema tu Baba kwa jina la Yesu, alipoendelea kibali kilipatikana, alafu manukato yakaingia. Mungu anasema karibu mwanangu, sema hoja zako. Unabubujika humo ndani, unazama, ni kama vile umemshika Mungu, unang'ang'ana naye, unaumba umo, ukimaliza alafu natoka. Anaambia watu haleluya, nilikuwa mlimani. Kumbe ni habari za kibali cha Roho Mtakatifu. Hivyo mwanadamu kama mwanadamu hawezi kutoa ibada ya kumpendeza Mungu bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuimba nyimbo zikawagusa watu bila kukubali Roho Mtakatifu akutawale.
Huwezi kuhubiri mahubiri ya kuwagusa watu. Unakalia TV tu, angalia mikanda ya kina marehemu Kanumba, sijui marehemu nani, umekalia tu kodoa, usingizi unapangusa maji, unaangalia tena. Eti uende kuwahubiri watu. Makande hayo. Lazima mtu akalie ibada za kimungu, atafute kuwa na ushirika na Mungu. Anapotafuta ule ushirika, manukato yanashuka, anapewa kibali, mahubiri yake, mafundisho yake, kuimba kwake. Haleluya. Hautakuja kunengua viuno kama watu wenye disco, hapana. Anakupa jinsi ya kucheza mbele za Mungu. Unacheza kwa utakatifu, yani unasikia ni Roho anacheza, si mimi mwili. Yani unasikia ni Roho, ni yeye anacheza. Maana hautawaudhi watu kunengua viuno kama vile wakina Kanabongo mwana wale wa Kongo na sijui na nini. Umenipata hiyo? Umenielewa? Haleluya. Maana minenguo imeshajaa Tanzania makanisani. Sasa minenguo hiyo ni ya mwilini. Lakini kuna densi za Roho Mtakatifu. Yaani unacheza tu, hata wanaokuangalia na wanaokaa kwenye ibada wanasema tumemuona Mungu wa Israeli, kama ilivyokuwa wakati wa Daudi. Haleluya. Roho Mtakatifu anakufanya maombi yako, kuabudu, kuingia mahali patakatifu ukubalike. Walawi 26:31. Viungo vya Roho Mtakatifu hivyo. Walawi 26:31. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya tabia zako zikubalike mbele za Mungu, mwenendo na mambo kama yale. Walawi 26 mstari wa 31. Haleluya. Nikawa kanisa moja kule Mbeya, akaja binti moja madhabahuni, eti anakuja kucheza, wanasema ni nyimbo za injili siku hizi. Akaja akanengua hadi watu wanataka kufumba macho sasa. Mungu akaniambia hii ni roho ya uzinzi. Hii ni kahaba msugu kabisa anacheza madhabahuni. Huyu si Mungu. Ananengua stadi. Mungu akasema huyu si mchezo wa kwangu. Hii ni roho ya uzinzi. Nikamgeukia mchungaji aliye karibu nikamwambia, hivi ndio mnacheza hivi kila Jumapili? Kwa staili hii ndio mnacheza? Eti mmekaa chini alafu amevaa nguo imemchora, imembana, utafikiri analazimishwa kuivaa. Alafu anakuja anacheza kama nyoka madhabahuni. Sema hii ni roho ya zinaa, si Mungu huyu. Ni upumbavu wa kiroho. Ataondoa ile ibada ya namna hiyo, anakuwekea ibada ya utakatifu. Unacheza unasikia ni ndani, sio mwili tena. Unasikia ni Mungu anayecheza ndani yako. Ndio maana Paulo anasema nikiimba si mimi niimbaye, lakini ni Bwana anayeimba ndani yangu. Anasema nikihubiri si mimi ninayehubiri, ni Kristo anayehubiri ndani yangu. Anasema hata nikiomba chochote anachokifanya anafanya kana kwamba Bwana ndiye anafanya ndani yake. Jesus. 26 mstari wa 31. Mmesikia wenye minenguo? Maana najua wamo humu, si kwamba hawapo. Si kwamba Mungu anakataza watu wasicheze, watu wacheze, lakini kuna kucheza ambako hakufai. 26:31. Anasema, nami nitaifanya miji yenu iwe maganjo na mahali penu patakatifu nitapatia ukiwa, wala sitasikia harufu ya manukato yenu yapendezayo. Sasa sikiliza vizuri. Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu kwa mujibu wa maandiko haya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, huondoa ubinadamu wako na kukushusha mbele za nani? Za Mungu. Yaani unasikia sio wewe tena. Unajiondoa katika hali yako, unashuka, unakubali Mungu akutawale. Yaani anakufanya usikie wakati mwingine anaweza kupa tu majaribu. Haleluya. Anaweza kuruhusu uingie kwenye majaribu fulani. Yanapokupika ndio unaomba vizuri sana. Yanapokusonga unachoma huku ndio unaomba. Haleluya Bwana. Yaani ukibali Yesu ndio unaomba sana. Na unapozidi kuomba manukato yanaongezeka. Unapozidi kumtafuta Mungu ndio anakusogelea kabisa. Sasa Roho Mtakatifu akija anaweza kufanya wakati mwingine uwe ukiwa tu usikie kama ile hauna, wakati mwingine unasikia kama mbona mambo hayaendi. Haleluya. Mbona hiki nikifanya, mbona kama vile siku hizi, lakini kumbe amekupa kipindi cha wiki mbili tu. Ukae katika hali ile, utakapoona mambo hayaendi unapiga magoti. Mara nyingi ukiomba unasimama tu mbele za Mungu, unamwambia Mungu haleluya, nashukuru, unalala usingizi. Haleluya, Mungu wewe ni mweza, amen, kwenye blanket. Sasa inabidi Mungu aingize mazingira, Roho Mtakatifu huyo anaweka mazingira ili wakati mwingine usio unasema tu Baba kwa jina la Yesu, unasema amen kesho. Anaiondoa ile hali. Anaweka kwenye mahali ambapo tunakesha haulali. Na ukifumba macho unafumbua mwenyewe tu. Niombe Mungu niko hapa. Kwanza unalala umeangalia tu.
Mungu niko hapa, nisaidie. Yaani anakuweka kwenye mazingira, anakukarabati, anakutengeneza. Ulikuwa unafanya kitu fulani kikaenda isivyo, alafu unapiga kila mahali kona, hamna hela, hamna chochote. Anakwambia lazima utaomba tu, amekaa pembeni. Sema lazima uombe, kama uombi hutoki. Ndio utalia machozi siku na mkamasi utaisha puani. Haleluya. Haleluya Bwana. Unalala chini, unajigaragaza. Wakija watoto wanasema, mbona baba anaomba hivi? Hivi huyu mzee imekuwaje? Kumbe yuko kazini anarekebishwa. Maana wengine walishamzoea Mungu kama babu au ni kakake. Sasa inabidi Roho Mtakatifu akija, watu wengine wanakuwa wako juu sana, hawaweki kwenye mazingira. Anaweza kufanya tu ukawa na maisha ya ajabu, lakini ukasema ni laana, kumbe si laana hii. Anakusaidia angalau ukiinuliwa useme ni wewe. Anakuweka kwenye mazingira, tengeneza vizuri. Ukishakomaa kiroho, alafu anakupa mali, anasema nitumikie. Maana akikupa mali ukiwa haujakomaa kiroho, duka tu kibanda cha sabuni mbili kinakuondoa mbele za Mungu. Haleluya. Kibanda cha dagaa tu gunia mbili kimesha kubinua. Sinabidi kukarabati kwanza, unalala njaa siku tatu hujafunga, unakaa kwanza, nasema ndio nakurekebisha. Unaendelea kidogo, unafika mahali unaomba mguu, mbona hauponi wewe mguu? Anasema subiri kwanza. Ndio unakaza, unaomba, unaomba. Ukifika mahali anapotaka, ghafla unasikia nimeshapona. Lakini nimeomba, yani ndio ndicho alichokitaka sasa. Yaani ile nimeomba ndio alitaka. Haya mengine ni ya kwake, akaponya tu. Kila anakuwa kwenye mazingira fulani, alafu utajua mwenyewe. Mimi siku moja nimetembea hapa Tanzania, wale wameenda mkoa wa Mara, nilitoka Mwanza Buzuruga hadi Magu Mazanza Kona kwa mguu. Sina nauli hapa Tanzania. Na Jumapili yake nimehubiri kanisa moja Mwanza mjini. Ila kesho sina nini? Nauli. Nilitembea kutoka wanaokwenda ule mkoa, kutoka inaitwa Buzuruga, nikatembea hadi Mazanza Kona baada ya Magu. Ninafuata lami hata njia za mkato sizijui, nimeweka begi mgongoni. Nilifika kule miguu inacheza hivi, yani imeisha nguvu, damu zimesima, mafuta yameisha, sijui, lakini sielewi hata leo. Nikilala hivi nasikia karatasi zinajitupa kitandani, nikajua hii ni shughuli, nimetengenezwa. Haleluya. Na sikumlaani mtu eti afe kwa sababu hakunipa nauli. La, nimesema Bwana wajua wewe mwenyewe. Hadi leo nahubiri Injili. Na naamini sitatembea kwa miguu tena, ishaisha hivyo. Kuna hatua za Mungu kupitisha mtu, si kwamba hana hela, si hana nini. Mungu ana kila kitu. Si umesikia haya mafuta yana vitu vingapi? Vitano. Maana yake hapungukiwi chochote, ana kila kitu. Ila kuna wakati Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, anakwenda kwenye mazingira fulani, unashangaa hivi, mbona baada ya kumkiri Yesu na kujazwa ninasikia na pomoni, mbona mambo yanakwenda sivyo? Anakutengeneza kwanza, anatengeneza moyo wa kumwabudu Mungu, moyo wa kushika sheria za Mungu bila kuacha. Anakukarabati, anakufanya wakati mwingine utafute tu uso wa Mungu hata usifikiri. Wakati mwingine anaweza kuambia uache kazi. Haleluya. Hii inatokea kwa watu wengi tu ambao wanaitwa na Mungu, wengi, sio mtu mmoja. Anaweza kuwa unafanya kazi fulani, Mungu akwambia toka, nitakupa kazi nyingine. Alafu unaondoka, unashangaa mbona mazingira haya watu wa kwenu hawakuelewi, watu wanaotumika na wewe hawakuelewi, wanashangaa na wewe. Lakini sasa Mungu amekuagiza, na ukijaribu kwenda kazini ndio kazi inaharibika, ndio unapigwa makofi huko, unashangaa hivi inakuwaje? Kumbe Roho Mtakatifu yupo kazini. Mwambie mwenzako. Haleluya. Najua watu wanajua nikishajaza ni kunena haleluya haleluya. Hiyo ni nyingine, lakini kazi kubwa ni kumtengeneza mtu anayefanana na Mungu. Haleluya. Hata mimi ananiambia niache vyeti vyangu vya elimu, ninavyo vyote, nimesoma masomo mazuri ya biashara na tarakilimu, mambo ya kompyuta ninayo, information technology, lakini Bwana akaniambia, sikiliza, nitakupa kazi ipitayo kazi zote. Chukua ujumbe huu, nenda Tanzania. Watu hawakunielewa wengi. Hata baba mara ya kwanza hakunielewa, alishangaa. Hivi unasema Mungu amekwambia hivi vyeti ulivyo navyo vyote na elimu hii amekwambia uondoke? Ndiyo. Na nikaja Tanzania, nimefanya huduma mwaka wa kwanza kwa tabu sana. Sina nauli, sina akili, kuna wakati niliishi mazingira ya ajabu sana. Lakini mwisho wake leo naihubiri injili ya Kristo. Haleluya. Aliruhusu tu mazingira, na nikijaribu kuondoka tu kurudi Kenya nakosa ile amani kabisa, haipo. Nikikaa wiki moja nimezidisha, na nikipitiliza tu ananitandika. Sasa nikaanza kufikiri kwa nini?
Kumbe Mungu anaweka tu mazingira. Baada ya siku zake anajua cha kufanya. Hivyo inafaa uelewe kwamba anapokuja Roho Mtakatifu, wakati mwingine kuna vitu vingine vinasababisha unaanza kuyapiga mapepo, na hamisha mapepo na tupa kuzimu. Mungu anauliza yako wapi? Na mtandika kofi kwanza huyu pepo na mnyanyua. Mungu anakuangalia. Kwa jina la Yesu akata kichwa. Mungu anakuangalia. Unaowakata kichwa wako wapi? Unawapiga makofi wanaonekana wapi hapo? Umewaona? Ila unawapiga ndio. Mungu anasema hujui kazi. Anaongeza tena gia nyingine, anafungua gia ya kwanza, anaongeza ya pili, spidi inaongezeka. Una mwendo unaongezeka, ndio anakubana vizuri sasa, ndio baba hapa ninakufa, naomba Mungu. Ukiongeza baadaye anasema nimeshakurekebisha, endelea na safari. Sasa usishangae kwa nini uko hapa, kuna vitu vingine vilifanyika maishani mwako unashangaa. Hadi unaanza kuita mizimu, si mapepo, si walilaani, nani alikulaani, ulimuona? Mama yangu sio alisema, wakati mama hajasema unatengenezwa ili wakati mwingine uwe mtumishi wa kufaa. Maana usipotengenezwa utalisha watu makapi, utahubiri injili ya uongo, utawatapeli watu, utazini humo kwenye utumishi, utakuwa gaidi.